Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtazamaji wa JR Mtita TV kwenye kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Ninayeongozea kipindi hiki naitwa Ayubu Manji, na kama ilivyo hayo ndiyo majina yangu. Leo pia tumebahatika kutembelewa na vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika makanisa tofauti tofauti ambayo wametoka katika makanisa ya Waadventista wa Sabato. Vijana hawa tena wamekuwa ni mbaraka zaidi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, na hao pia wameendelea kuwa mbaraka kwangu mimi na hata kwako pia mtazamaji unayetazama kipindi hiki cha Vijana na Injili. Kabla ya kuanza mada yetu, hebu tuweze kuomba na tuombe sasa. Asante Mungu kwa ulinzi wako, umewasafisha vijana hawa wamefika salama. Tunaenda kujifunza, tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe tena vijana. Ninaamini Mungu amewasafirisha na hatimaye imeweza kufika salama na hatimaye tupo katika kipindi hiki na Yesu anaendelea kuwapigania na kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna mada mahususi kabisa na mada nzuri inayosema mtu alitoka wapi. Vijana hawa ndio wametuandalia siku ya leo kutueleza na wamejipanga vizuri, na wao wamesema ya kwamba leo wanakuja kutubariki kwa namna hiyo. Mada mahususi inayosema mtu alitoka wapi. Mtu alitoka wapi? Hebu kabla hatujaendelea tena na kipindi chetu hiki au hatujaingia katika mada mahususi ambayo inasema mtu alitoka wapi, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena na mada yetu.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mpenzi mtazamaji, hao ndio wadhamini wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili waliotoka hivi punde. Wanashughulika na muonekano wako wa nywele, wanapamba maharusi, pia wananyoa minyoo mizuri yenye kupendeza sana. Ukitaka kupendeza, waone hao, nao watakupendezesha kwa muonekano wako ambao unahitaji. Mabinti wa shule, vijana wakubwa kwa wadogo, waone hao katika muonekano wako wa nywele, nao wataweka mambo yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, tunaingia moja kwa moja sasa katika mada yetu mahususi ambayo inasema mtu alitoka wapi. Vijana, ninaamini leo tutaenda kujifunza na mmejipanga kwa ajili ya kumfundisha mtazamaji ambaye anatutazama ya kwamba mtu alitoka wapi. Mimi binafsi nina maswali mengi sana kwa hawa vijana ya kwamba mtu alitoka wapi. Naamini pia hata wewe mtazamaji una maswali mengi ya kujiuliza, je, mimi nilitoka wapi? Wewe ulitoka wapi? Kaa mkao mzuri wa kutazama na kusikiliza juu ya mada mahususi katika vijana wetu hawa ambayo inasema mtu alitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu alitoka wapi? Nitaanza kwa kuuliza maswali kadha wa kadha ambayo mimi binafsi ninayo kama mtangazaji na mwongozaji wa kipindi hiki katika wakati huu na wasaa huu. Nianze kwa kuuliza swali moja. Je, asili ya mtu ni nini? Je, asili ya mtu ni nini? Kama mimi ninavyofahamu, asili yangu mimi nimezaliwa na baba yangu, lakini pia nimetoka kwa wazazi wangu. Je, ninyi asili yenu ni nini? Asili ya mtu ni wapi? Mtu alitoka wapi? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia sura ya kwanza tunakutana na kisa cha uumbaji. Pia tunaona ya kwamba vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu viliumbwa. Kwanza mwanga ulifanywa, kisha anga, kisha jua, mwezi na nyota, kisha miti na nyasi, kisha wanyama na mwisho wa yote mtu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hata mtu pia aliumbwa? Inamaanisha ya kwamba kuna ushahidi wowote kwamba mtu aliumbwa, si ndio? Mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Vijana na Injili. Endelea kufuatilia, tutapata majibu ya kwamba mtu alitoka wapi. Kama ambavyo tumekuwa na maswali mengi sana. Mimi nakumbuka kipindi ninasoma niliwahi kuulizwa ya kwamba mtu alitoka wapi, na hatimaye kwa sababu tulikuwa tumefundishwa kule shuleni ya kwamba mtu alitokana na hatua kadha wa kadha, akapitia hatua kadha wa kadha, yaani kutoka nyani hatimaye akaenda kuwa mtu, kutoka sokwe hatimaye akaenda kuwa mtu, na mifano mingine kama hiyo. Lakini leo hii vijana wanatuambia kwamba mtu alitoka wapi. Katika maelezo ya kijana huyu ametuambia ya kwamba kuna hatua fulani ambazo ziliweza kufanyika katika uumbaji. Sasa hizo hatua ambazo zilifanyika katika uumbaji ni hatua gani hizo? Na hatimaye anasema mwisho wa siku mtu akatokea. Sasa mtu alitokea. Je, ni kweli mtu alitokea kwa namna ipi? Mtu alitokea kwa namna ipi? Bado tuna maswali ambayo tunaendelea kujiuliza katika vichwa vyetu. Vijana hawa watatupatia majibu mahususi. Endelea kuwafuatilia. Vijana, mimi bado na swali jingine, maana mtazamaji naye anatamani kujua na hata mimi pia natamani kuendelea kufahamu zaidi. Kuna uthibitisho gani kuwa asili ya mtu si nyani au mnyama kama mimi mwenyewe nilivyofundishwa hapo awali, au wakati mwingine na ninyi pia mliweza kufundishwa, si ndio, tulipokuwa mashuleni? Sasa hebu tuthibitishieni, kuna uthibitisho gani kuwa asili ya mtu si nyani au mnyama? Karibuni vijana, karibuni, karibuni.
Wengine wanataka tuamini ya kwamba mtu alianza kwa mfano wa mmea mdogo kisha akafikia maisha ya mnyama, baada ya miaka milioni nyingi akawa mtu. Mawazo mengine yasiyo ya busara ambayo yasiyomwamini Mungu ndiyo haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna mawazo mengine ya watu ambayo wanakataa neno la Mungu, ambayo yanasemekana ya kwamba mtu alipitia hatua fulani za wanyama, alipitia hatua fulani za mimea na mwisho wa siku akawa mtu. Je, ni kweli? Hebu tuendelee kusikiliza majibu kutoka kwa vijana hawa. Je, Biblia inasema nini kuhusu asili ya mtu? Je, Biblia inasema nini kuhusu asili ya mtu? Karibuni vijana, muendelee kutupatia majibu juu ya mtu alitoka wapi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano Mungu alimuumba. Kitabu cha Mwanzo 1:27.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Na hivyo ndivyo vijana wanazidi kutupatia mwangaza juu ya mtu alitoka wapi. Aha, kwa hapa sasa mimi nimeanza kuelewa. Inamaanisha ya kwamba mtu aliumbwa, si ndio vijana? Kwa mujibu wa Biblia mtu aliumbwa. Lakini tuendelee kupata majibu kutoka kwa hawa vijana. Mtu aliumbwa. Je, aliumbwa kwa namna gani? Na aliumbwa na nani? Mwanzo 1 mstari wa 27 inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba. Mnataka kutuambia kwamba sisi tumetoka kwa Mungu? Maana yake sisi tumeumbwa na Mungu. Nina swali jingine tena. Nina swali jingine tena. Kabla sijapata swali jingine tena la kuwauliza, una jambo la kuongezea hapo? Karibu.
Tena Bwana Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kisha akampulizia nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimfanya nani? Mtu. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, akampulizia puani pumzi ya uhai, mwisho wa siku mtu akawa nafsi hai. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mimi nakumbuka fungu kama hilo linaelezea jinsi Mungu alivyoumba. Mtazamaji, sisi tumeumbwa na Mungu. Biblia inazidi kutuweka wazi, sisi hatukutokana na nyani wala hatukutokana na sokwe. Ni kweli Biblia imetuweka wazi. Shikilia maneno haya ambayo Mungu mwenyewe anazungumza pamoja na wewe, anazungumza pamoja na sisi katika kitabu chake kitakatifu. Tumeona ya kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba.
alimuumba. Mwanzo 1 na ule mstari wa 27. Lakini pia ameendelea zaidi, amesema ya kwamba mtu aliumbwa kutokana na mavumbi ya ardhi. Mungu akampulizia mtu puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na hayo tunayapata katika kitabu cha Biblia Mwanzo 2 na ule mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mtazamaji umeanza kupata mwanga juu ya mtu alitoka wapi. Si kama ambavyo ulikuwa unadhani ya mwanzo ya kwamba sisi tumetokana na nyani au tumetokana na sokwe. Kumbe sisi tumeumbwa na Mungu. Sisi ni wa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi tumetoka katika mfano wa nani? Mfano wa Mungu. Vijana, nina swali jingine tena. Na mwanamke je, ilikuwaje? Maana kuna mwanamke katika ulimwengu huu. Nini chanzo cha mwanamke? Mwanamke je, alitoka wapi? Mwanamke alitoka wapi? Karibu vijana, mtupatie majibu juu ya hili swali. Mwanamke je, alitoka wapi? Karibu.
Katika Biblia Mwanzo 2:21 hadi 22 tunasoma ya kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akalala. Bwana Mungu akautoa ubavu wake mmoja, na ndani ubavu huo Bwana Mungu akamtoa mwanamke ambaye ni Hawa, ambaye ni mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi mtazamaji, ninazidi kupata majibu juu ya mtu alitoka wapi. Juu ya mtu alitoka wapi. Mimi tayari nimeshaanza kufahamu, naamini pia hata wewe umeanza kufahamu ya kwamba mtu aliumbwa na Mungu, tena kwa kutumia mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Aha, nilikuwa na swali jingine kuhusu mwanamke, na tayari mtazamaji tumekwisha kupata majibu ya kwamba mwanamke naye aliumbwa kwa jinsi ya ajabu. Tena jinsi hii aliyoumbwa mwanamke alimpatia usingizi Adamu, na mara baada ya hapo akatoa ubavu moja na tayari akaumbwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati yetu hapa kuna kijana mmoja. Je, wewe umetoka kwenye ubavu wa Adamu? Ametoka kwenye ubavu wa Adamu. Anatuambia kwamba ametoka kwenye ubavu wa Adamu. Ni miongoni mwa watu ambao wametoka katika ubavu wa Adamu. Kwa hiyo mwanamke alitoka katika ubavu wa Adamu. Lakini pia kijana huyu ameweza kutupatia fungu ambalo fungu hili limepatikana katika kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 21 hadi 22. Mpendwa mtazamaji, utakapoenda kusoma hapo utagundua siri kubwa ambayo Mungu aliweza kuifanya juu ya mwanamke. Yaani alimuumba mwanamke naye kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo mwanamke naye alitoka katika ubavu wa mwanamume. Nilikuwa na maswali mengine. Hivi kama sisi tuliumbwa na nyani, kwani babake nyani alikuwa ni nani? Wewe unaweza ukasema nini? Kama sisi tumeumbwa na nyani, hivi babake nyani alikuwa ni nani? Karibu.
Sisi hatujakuwepo nyani kwa sababu kama si hapa tungekuwepo nyani, babake nyani angekuwepo nani kwanza? Kwanza natakiwa ujiulize kwanza nani alikuwepo baba yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana anasema kama tungeumbwa nyani, nani ambaye angekuwepo au nyani angekuwa ni nani? Kwa hiyo kama sisi tungetokana na nyani, basi hata babake nyani naye alikuwa ni nyani. Swali la kujiuliza mpendwa mtazamaji. Je, wewe umetokana na nyani? Na kama umetokana na nyani, je, huyu aliyegundua ya kwamba mtu ametokana na nyani au sokwe, alikuwa ni mtu au alikuwa ni nyani? Alikuwa ni mtu au alikuwa ni nyani? Naomba tupate majibu kutoka kwa vijana. Karibu.
Huyo mtu aliyegundua kwamba mtu ni nyani, yeye kwake yeye na yeye ni mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana tuambia kwamba mtu aliyegundua ya kwamba mtu ametokana na nyani au sokwe, na yeye alikuwa ni mtu. Kwa namna hiyo ni kwamba huyo mtu alizaliwa na wazazi wake, na chanzo cha wazazi wake, tukirudi nyuma zaidi, tunakuja kugundua ya kwamba Adam ndiye wazazi wetu wa kwanza, na hatimaye Hawa. Mwisho wa siku mwanadamu akaanza kutokea ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, nina swali jingine tena. Swali hili ninataka niwaelekeze tena kwenu vijana, na mtazamaji pia ninadhani anaweza pia akawa na maswali mengi kadha wa kadha. Swali linasema ya kwamba, je, ni kitu gani kilifanywa katika siku ya saba? Je, ni kitu gani kilifanywa katika siku ya saba? Maana mimi Mara baada ya kijana hapa kusema, nimejifunza ya kwamba Mungu alifanya uumbaji kwa muda wa juma moja. Kwa muda wa juma moja. Je, ni kitu gani kilifanywa katika siku ya saba? Siku ya saba, karibuni.
Siku ya saba kazi ilikuwa imeshamalizika.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya saba kazi ilikuwa imemalizika. Unamaanisha ya kwamba Mungu aliumba kwa muda wa siku sita?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliumba kwa muda wa siku ngapi? Siku sita. Na ukianza kusoma pale kuanzia kitabu cha Mwanzo 1 utapata sura nzima ya uumbaji kama kijana alivyotueleza ya kwamba Mungu aliumba kwa muda wa siku sita, yani juma moja. Kumbe siku ya saba Mungu alipumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Vijana wanazidi kutupatia mwangaza na maarifa zaidi kuhusiana na mtu alitoka wapi. Je, Mungu alifanya nini katika siku ya saba? Je, Mungu alifanya nini katika siku ya saba? Karibu, tupatieni majibu.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote na akaibarikia siku ya saba na kuitakasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, tunazidi kupata maarifa kutoka kwa vijana hawa ya kwamba siku ya saba Mungu alibarikia na akaitakasa. Kumbe hiyo siku Mungu alibarikia na akafanyeje? Na akaitakasa. Aha, hiyo siku tunapaswa kupumzika, hiyo siku tunapaswa kustarehe na kumwabudu Mungu peke yake, maana aliumba kwa muda wa juma moja, yani siku ya siku sita, na siku ya saba akawa amemaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mwanzo 2 mstari wa kwanza, mtazamaji utapata maarifa hayo juu ya Mungu alifanya nini katika siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebakisha maswali mawili kwenu ninyi vijana. Nimebakisha maswali mawili kwenu ninyi vijana. Je, ulimwengu uliumbwa kutokana na nini? Ulimwengu uliumbwa kutokana na nini? Ni miongoni mwa swali ambalo nilikuwa nalo, lakini pia huenda mtazamaji pia naye alikuwa na swali hilo. Ulimwengu huu tunaouona, mtazamaji, ulitokana na nini? Ulitokana na nini? Karibu, au ulimwengu uliumbwa kutokana na nini? Swali kwa vijana hawa. Karibu. Ulimwengu uliumbwa kutokana na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu aliumba ulimwengu pasipo kutumia kitu chochote, alisema tu na ikawa. Mwanzo 1 mstari wa 3.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana hapa studio. Tumejifunza ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu. Aha, kumbe ulimwengu uliumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mungu alisema tu na hatimaye vitu vikafanyeje? Vikawa. Mwanzo 1 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata maarifa hayo kutoka kwa kijana huyu, lakini tulipofika kwa mtu, Mungu mwenyewe aliweza kumuumba kwa jinsi ya ajabu. Mpendwa mtazamaji, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mungu alichukua udongo, mavumbi ya ardhi, akamuumba mwanadamu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe ni wa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Awezaje mwanadamu kuelewa jambo kama hili? Mtazamaji, awezaje mwanadamu kuelewa jambo kama hili gumu ambalo linawatatiza ulimwengu, na wasomi wengi wenye akili na wenye busara bado wanachanganyikiwa? Mwanadamu awezaje kuelewa jambo hili? Karibu vijana muweze kutupatia majibu juu ya hili jambo. Karibuni sana.
Kwa imani pekee, Biblia inasema kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vionekanavyo havikuumbwa kwa vitu dhahiri. Waibrania 11 mstari wa 3.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, Bwana akubariki sana. Mimi binafsi nimefurahishwa na jibu lako. Mungu akubariki sana. Kwa imani pekee, Biblia inasema ni kwa imani pekee. Na ametaja kabisa kitabu Waibrania 11 mstari wa 3, si ndivyo? Mungu akubariki sana. Na hivyo ndivyo ambavyo tumefikia tamati mwa kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Tulikuwa na mada nzuri ambayo inasema mtu alitoka wapi. Ninaamini mpendwa mtazamaji umeweza kujifunza mambo mengi sana. Mtazamaji, Umejifunza mambo mengi sana. Sisi tuliumbwa na Mungu, hatukutokana na nyani wala sokwe. Wewe ni wa pekee sana. Wewe ni wa pekee sana. Ulikuwa nami mtangazaji na mwongozaji wa kipindi hiki Ayubu Manji. Ninaomba pia nitoe utambulisho wa vijana hawa ambao wamekuwa pamoja nasi tena katika kipindi hiki siku ya leo. Karibuni mtuambie majina yenu, hatimaye watazamaji waweze kuwafahamu kwa ujumla mliokuwa mnatuongozea kipindi hiki cha Vijana na Injili, ambapo tulikuwa tuna mada inayosema mtu alitoka wapi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa jina William Julius Mtita.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Joseph William Mtita.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Privatus Ambrose.
Bwana Yesu asifiwe sana studio. Mtazamaji, hivyo ndivyo, hayo ndiyo majina ya hawa ambao wametuongozea kipindi katika siku ya leo na wakati huu. Karibu utupatie ombi kijana, tunapokuwa tukihitimisha kipindi hiki, uwaweke watoto wa Mungu hawa wanaotutazama mikononi mwa Mungu. Waombee, watambue ya kwamba wao wameumbwa na Mungu, ni wa thamani mbele za Mungu, wamtukuze Mungu katika miili yao na wakafanya matendo mema wakiamini ya kwamba wao ni mifano ya Mungu. Karibu kijana.
Tuombe. Asante Mungu kwa muda tunapokwenda kumaliza kipindi chetu. Naomba uwabariki watu wanaotuangalia. Naomba wakuamini tu wewe kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mtazamaji, hivyo ndivyo tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mungu akubariki sana. Mtazamaji, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, hukutokana na nyani wala sokwe. Mtu yeyote asije akaudharau ujana wako. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Mtukuze Mungu katika ujana wako. Kwa heri, tukutane tena kipindi kijacho wakati kama huu. Barikiwa sana. Mungu akubariki.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.